سلمت لك أمري ولك في حكمتك مقصد.
سلمت لك أمري.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wakafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa wa ba'd. Mtazamaji mheshimiwa pendwa, la tahzan, usihuzunike. Na dawa ya kipekee ninakuletea. Dawa hii haipatikani maduka yote, zunguka na chemist zote, na wote watabibu maexpert kabisa wenye kujua dawa na mahodari hawatakupa dawa ya huzuni, ni hawakupi kabisa, hawana. Dawa hii ninayo mimi peke yangu, sisemi hivi kwa fakhri, tawapa bure kabisa. Dawa ya kumaliza matatizo yote, mashakili yote, shida zote ulizonazo hapo ulipo. Tampata mtu kijana taka kustirika sana, lakini vikwazo vingi amebakia kudangana, hajui la kufanya, hajui kazini, hajui afanye nini. Huu ni mushkila. Mwingine utampata mzazi naye na watoto hawamuheshimu, mtoto amemtupa, mzazi atairika. Bali kubwa zaidi, watoto hawajifai wao na wala hata hawawezi kumfaa mzazi wao. Huyu yuko kwenye mushkila. Mwingine mgonjwa naye utampata hospitali, melazwa, tatizo lake hafikirii na huzuni yake hafikirii, mimi nitapoa lini, lile deni kubwa lote nani atakayekuja kunilipia mimi, hali yangu taaban. Huyu yuko kwenye huzuni naye. Mwingine na madeni, watoto wadaiwa school fees, na madeni yadaiwa madukani, ana madeni mingi sana, hali yake taabani, hajui atalipa vipi. Mwingine ameharibikiwa katika maisha, alikuwa katika hali nzuri, sasa amefilisika, ameharibikiwa, amerudi chini kabisa, amedangana, hajui la kufanya, sijui nifanye nini, hajui aanze wapi, hajui amalize wapi, hajui ende kwa nani, hajui amshike nani, kila anayemfuata naye hulia kivyake, naye yuko kwenye mashakili. Mwingine naye amewapoteza watoto wake, watoto wamepotea, hajui walipo, kila njia amekwenda hakubakisha, hajui wako wapi, hajui atawapata wapi, ameshtakia kila mahali, hajui hai, hajui amekufa, hajui wako hali gani. Amepoteza vipenzi vyake, amepoteza watoto wake, jamaa zake, yuko kwenye musiba, yuko kwenye huzni, yuko kwenye mashakil. Mtoto ambayo ndio tarajio lake baada Allah, ndio tegemeo lake baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni sababu musabbibul asbabu ni mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi nakwambia dawa ipo ya matatizo haya yote ulionayo, si ajabu bila shaka hapo ulipo na hisi wazi wasema haya yote ninaambiwa ni mimi nilionayo, haya mengine na mengine ambayo hayakutajwa, basi mimi ninayo, nina taabu, nina mashakil, nina dhiki chungu nzima naziona na nazipata, sijui suluhisho ni nini. Suluhisho liko, suluhisho dogo, dawa yenyewe ndogo. Ni dawa gani hiyo? Takupa dawa yenyewe bila shaka polipo. Mimi nahisi wazi wafikiria labda ni tembe fulani hizi ninazo hapa, tembe mbili tatu mizi asubuhi na jioni na mchana, lakini dawa yenyewe ni ndogo sana. Hivi nikikueleza hiyo dawa yenyewe utashtuka, ah, kumbe ni hilo. Basi mimi naona ni jambo fulani, kumbe ni hilo tu. Naam, utalijua hilo, thumma baada dhalika utaziona zile faida hilo ambalo pengine utalifikiria, ah, kumbe ni hilo tu, na sitaona mambo gani, kumbe ni hilo, tutia hamu, kumbe ni hilo dogo tu. Asema Hasanul Basri rahimahullah, tafuteni halawa, tafuteni saada katika mambo matatu. Mkikosa katika hayo mambo matatu, milango ishafungwa. Bila shaka furaha iko kwenye hayo mambo matatu. Jambo la kwanza ni kuisoma Qur'an. Jambo la pili ni sala. Jambo ya tatu ni kuleta dhikrullah, ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu ambaye atakuwa mbali na utaji wa Mwenyezi Mungu, mtu ambaye dini si mambo yake, hataki kusikia mambo ya dini, kweli atakuwa na furaha huyo? Atakuwa na maisha yenye dhiki. Sema nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa kad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Atakayekuwa mbali na utaji wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa na maisha ya dhiki ayajua mwenyewe. Na yule atakayeshikamana na matendo mema na kuwa na imani, bila shaka atapata maisha mazuri. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba.
Yule atakayeshikamana na dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi yake. Mwenyezi Mungu amewaahidi kina nani? Ameahidi watu watakaomtaja Mwenyezi Mungu sana, wanaume na wanawake. Ameahidi nini? Maghfira wa ajran adhima. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wadhakirina Allaha kathiran wadhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima. Mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sana, wanaume na wanawake, Mwenyezi Mungu amewaahidi nini? Amewaahidi msamaha na ujira mkubwa ambayo ni janna kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhusisha na kutusisitiza sana tumtaje yeye sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, enyi mlioamini mtajeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani kumtaja sana, kwa sababu katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna faida nyingi. Miongoni mwa hizo faida za kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kupata hifdhi, ni kulindwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya mtu ambaye itakuwa ni mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Yule mja atakayemtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlinda kutokamana na kila baya. Dhikrullah, atamlinda kutokamana na kila baya. Asema nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wallahi watazamaji, hakuna dini iliyo bora na iliyo nzuri isipokuwa dini ya Uislamu. Ni dini adhim, haikubakisha jambo. Hebu niambieni, kuna dini gani utaipata itakayokueleza maisha yako yote mpaka unapoingia chooni kuna maneno yasema, unapotoka chooni, unapokwenda sokoni, maisha yako yote wewe kuna maneno yasema. Unapoketi mko kwenye kikao, mnapomaliza kile kikao kuna maneno pia mwayasema. Ni dini gani ila ni dini ya Uislamu? Kumtaja Mungu ni sababu ya mtu kuhifadhiwa na kila baya. Hujaamini bado? Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule atakayeamka asubuhi akasema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim, mara tatu asubuhi ameamka asubuhi yake akasema, basi inshallah mchana mzima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlinda, hakuna balaa yoyote ya kighafla itakayompata. Usiku jioni kukaingia karegelea tena kusema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa samiul alim, mara tatu vile vile, usiku mzima hakuna balaa yoyote kighafla itakayomsibu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado aendelea kutuambia kuwa faida za dhikri ni mtu kupata manfaa, ni mtu kupata faida, ni mtu kuwa katika ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu atakiamka asubuhi akasema radhitu billahi rabba wa bil islami dina Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabiyan, malipo yake ni nini? Mara tatu akasema wajabat lahul janna. Faida ya kwanza itamlazimu pepo. Faida ya pili, na jioni vile vile akasema mara tatu, faida ya pili ni nini? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam atamshika mkono, yeye ndo atakuwa ni mdhamini wake mpaka muingize peponi. Faida ya tatu, atakupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Yule mtu atakiamka asubuhi akasema mara tatu haya maneno, audhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, mara tatu asubuhi na mara tatu jioni, mchana mzima akiyasema haya maneno, hakuna sumu itakayompata kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia, sahaba mmoja amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anambia jana usiku nimeumwa na nge mimi, scorpion. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kwa nini hukusema audhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq? Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ungesema hayo ungepata yani sumu ya aina yoyote kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atakayesema audhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq mara tatu asubuhi na mara tatu jioni, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala atamlinda kutokamana na sumu ya mnyama yoyote aliye hatari. Katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sababu ya kulinda. Asema nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Atakayetoka asubuhi akenda kutarazak popote atakapokwenda, akenda kutoka kwenda popote atakapokwenda, lakini maneno yake akawa ni haya: Bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Allahu akbar. Haya ni maneno madogo sana, maneno mepesi, lakini faida zake ni ngapi? Faida zake ni kubwa, faida zake ni adhim. Mwenye kusema bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, jambo la kwanza anaambiwa hudita, wewe ushaongozwa, wewe ni mja uliongoka. Jambo la pili, kufita, ushatoshelezwa wewe. Faida ya tatu, wuqita, ushalindwa wewe, hiyo ndio kinga yako. Na faida ya nne, watanaha anhu shaitan. Allahu akbar, shaitani ashakwenda pembeni, amekukimbia kabisa kuona wewe ndio adui mkubwa. Hayo maneno bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa, maneno madogo lakini faida zake ni adhim. Bila shaka hapo ulipo waingojea hiyo dawa, dawa ndogo. Dawa yenyewe ni nini? Dawa yenyewe ni istighfar.
Istighfar tena mimi nahisi wazi hapo istighfar, kusema astaghfirullah tu. Naam, astaghfirullah, wallahi faida zake ni kubwa. Sema nini Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Asema yule atakayedumu katika kuleta istighfar, man lazima al-istighfar, atakayedumu katika kuleta istighfar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja wa min kulli dhaikin makhraja wa razakahu min haythu la yahtasib. Allahu akbar, faida zake ni kubwa. Atakayedumu kuleta istighfar, Mwenyezi Mungu katika kila linalomtia yeye huzuni, Mwenyezi Mungu ataleta furaha, na kila dhiki alizonazo Mwenyezi Mungu atatoa sababu ya kutatuka yale matatizo aliyonayo, na Mwenyezi Mungu atampa riski katika njia ambayo hakuidhania wala hakuitarajia. Sema astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum atubu ilayhi. Bila shaka utakuwa furahani, bali kubwa zaidi ukisema sayyidul istighfar, bwana wa istighfar, ukisema bila shaka utakuwa mtu wa peponi. Asema nini Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mwenye kuisoma dua ya Sayyidul Istighfar asubuhi akiamka akafa katika mchana ule kabla hakuja kutwa kujaingia jioni, fahuwa min ahli aljanna. Allahu akbar. Na atakayesoma Sayyidul Istighfar jioni kabla hakuja kutwa vile vile kabla hakuja kucha akaisema akafa katika usiku ule, basi yeye ni katika watu wa peponi. Bwana Sayyidul Istighfar ni hivi, sema kila siku asubuhi na jioni, ili wakati wote utakapoitwa na Mwenyezi Mungu uwe katika watu wa peponi. Sema Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Wapenzi wasikilizaji, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwaambia masahaba zake, hakuna mtu yote atakayepatwa na huzuni. Akasema maneno haya, ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataibadilisha ile huzuni yake itakuwa ni furaha. Akaulizwa, je, tujifunze haya maneno? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema ni lazima kwa kila aliyesikia na atakayesikia kujifunza. Ni lazima kwa kila atakayesikia. Narejelea tena mara tatu, ni lazima kwa kila atakayesikia kujifunza maneno haya, kwa sababu dunia hii nani ambaye hana stress? Kila mmoja na huzuni. Lakini dawa kuondoa stress ni nini? Kwenda kuangalia cartoon. Dawa stress ni kucheza game, kusikiza music. La, dawa stress ndogo sana, ni maneno tu uyaseme. Baada ya kuyasema, bila shaka huzuni yako ishaondoka, imebadilika. Mwenyezi Mungu hapo hapo kubadilishia, inakuwa huzuni ile ni furaha. Je, wataka kuyajua haya maneno? Una hamu sana na huzuni ikikupata uweze kuyasema maneno haya? Na hisi wazi wasema nataka kuyajua kama sasa. Maneno haya si mengine, ni yale aliyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kila ambaye kwamba atapata na huzuni. Allahumma inni abduk wabnu abdik wabnu amatik nasiyati biyadik madin fiya hukmuk adlun fiya qada'uk as'aluka bikulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsak au anzaltahu fi kitabik au 'allamtahu ahadan min khalqik au ista'tharta bihi fi 'ilmi al-ghaibi indak an taj'ala al-Qur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jala'a huzni wa jala'a huzni wa jala'a huzni wa dhahaba hammi. Yaseme maneno haya ukiwa na stress, Mwenyezi Mungu anaondosha yote, inabadilika inakuwa ni furaha. Watazamaji waheshimiwa, duniani kuna starehe nyingi sana, lakini katika starehe zote kuna starehe moja ni bora kuliko starehe zote. Ukiipata hii starehe katika dunia, wewe uko furahani, taishi kwenye dunia, wewe uko daima kwenye furaha. Hiyo starehe waijua ni starehe gani? Mpaka hapa tupate pumziko, tutaonana wakati mwingine. Barakallahu fikum wa jazakumullah.
سلمت لك أمري ولك في حكمتك مقصد.
سلمت لك.